Karibu ufahamu undani wa mchungaji aliyemfumania mkewe kisha kujiua. Stori hii inapatikana ndani ya gazeti la Ijumaa. Mimi naitwa Salma Hamim. Mambo mengi mno yanazungumzwa juu ya simanzi kuu iliyotawala katika familia ya mchungaji maarufu jijini Harare nchini Zimbabwe, Berry Dambaza, aliyedaiwa kujiua baada ya kumfumania mkewe na kibenteni. Mchungaji huyo ambaye ni kiongozi mkuu wa kanisa la Kilokole la Upper Room Ministries la nchini Zimbabwe anadaiwa kujiua kwa kujirusha kutoka ghorofa ya 4 kwa kushindwa kuhimili mshtuko wa kumfumania mkewe. Mapema wiki hii polisi wa jijini Harare walithibitisha kifo cha mchungaji Dambaza. Msemaji wa jeshi la polisi la Zimbabwe, kamishna msaidizi Paul Nyathi, alithibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba uchunguzi unaendelea kujua kwa nini mchungaji huyo aliamua kuchukua uamuzi huo ama kuna watu walihusika kumuua. Cha kushangaza katika tukio hilo, mchungaji huyo alikutwa na karatasi mfukoni akiomba radhi kwa kuiba pesa, lakini haikueleweka pesa gani. "Nimefanya makosa mengi, nimeiba pesa nyingi," ilisomeka sehemu ya ujumbe kwenye karatasi hiyo. Ripoti nyingine juu ya tukio hilo zilieleza kuwa baada ya mchungaji huyo kujiua kwa kumfumania mkewe mwenye umri wa miaka 50, mama yake naye alikimbizwa katika hospitali ya Parirenyatwa Group ambapo alikata roho kutokana na mshtuko wa kifo cha mchungaji huyo. Mmoja wa viongozi wa kanisa hilo alinukuliwa akisema kuwa inawezekana mchungaji Dambaza hakujiua bali ni tukio la ajali. Kuna madai mengine kuwa siku chache kabla ya kifo chake, mchungaji Dambaza alipata ajali ya gari almanusura afe. Global TV inawaasa watu kufikiri kabla ya kutenda. Stori hii inapatikana ndani ya gazeti la Ijumaa. Mimi naitwa Salma Hamim kutoka Global TV.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu.
Tupigie 0713741744.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.